Oh yes, oh yes, oh yes. By the way, wazito, wacheni niwaambie kitu moja, eh? Wacheni niwaambie kitu moja, na huu ndio ukweli mazee. Mi kama kuna mzee napenda kusikiza, eh? Kama kuna mtu napenda kusikiza kwa siasa ni Mr. Riggy G. Mazee, have you ever listened Riggy G akiongea? Have you ever listened to what Riggy G says? Mazee, ukisikiza Riggy G akiongea, wacha niwaambie. Ukisikiza Riggy G akiongea, wacheni niwaambie. Mazee, huwezi taka kutoka kwa hiyo debate. Huyu jamaa huongea bana. Alafu maneno yake huwa taratibu. Mazee, upanga tu maneno yake. Alafu debate yake akisema ni kuhit, ni kuhit. Anajua time ya kuhit na time ya kutulia, anaenda slow. Then akigonga ni kugonga once akiondokea. Mazee, mimi Riggy G akiongea, hata siwezi toka kwa hiyo debate. Iwe ni online, iwe ni kwa TV, iwe ni wapi, iwe kwa mkutano, anaongea wapi, mimi siwezi toka kwa hiyo debate. Juu Riggy G anajua kupanga maneno, na pia Riggy G ni yule msee anajua kusoma rada ya watu, yani anajua kusoma temperature ya watu, anajua kusoma wale audience, wale watu wako ile place, anajua kuwasoma vizuri sana. Mazee akianza kuongea tu unapenda tu kusikiza, akienda tu break unapenda tu kusikiza vile alikuwa anasema. Riggy G mazee anajua kupanga maneno yake. Mazee Riggy G, endelea vivyo hivyo mazee, tuko pamoja, tunakupenda, tunaendelea kusupport mara hiyo hiyo. Mazee Riggy G, endelea kuinject, eh? Endelea kuinject kabisa kabisa kabisa, ndio kila kitu ikuwe chonjo kabisa all the way.